Rudi.
Mkali. Jirani, mambo
Poa.
shwari.
Eh.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda. Yaani ujue jirani, kiukweli ukiongea na mtoto mzuri lazima una confidence ya kutosha. Ujue jirani vipi? Da, hamna mwanamke mrembo kama wewe. Serious nakwambia, usicheke. Yaani hata smile lako yani. Ah, sijawahi kuona mwanamke mwenye smile nzuri kama wewe.
Makubwa.
Alafu mtoto mweupe unawaka, yani ulivyopita hapa unaona kama nyota hivi zimepita. Da! Bwana mimi jirani nakuelewa mshikaji wangu.
Kumbe.
Ya, nakupenda kinoma ya. Yaani wewe mwanamke fulani ambaye una mikato ambayo yani tukitembea hivi
Unafanya kazi gani?
Mission Town tu. Unajua mtu wa harakati.
Mjini hamna mtu ambaye ana kazi gani unafanya?
Ah, nipo kwenye duka moja Kariakoo pale la nguo.
Mm.
Ya, nipo nasukuma sukuma pale.
Kwa mwezi
Yaani mimi naweza nikakuhudumia ni kwa chochote kile, yani jirani, mimi nakuhudumia kwa chochote kwa sababu mimi Mnyamwezi nimekukubali. Yaani hakuna mwanamke hapa mtaani ninayemuelewa kama wewe.
kumbe.
Yaani mwanzo ulipopita nimekosa confidence hata kukusalimia. Serious.
Hey, ndio unanishika tu sijakukubalia.
Hamna, ujue unanishawishi kwa sababu ukiwa na mrembo huwezi ukaongea.
Sasa yako nimeipenda.
CR7.
Niomba basi nimeipenda.
Da, unanichanganya kweli wewe.
Naiomba nimeipenda. Sio unanipenda yeye.
Ya, mimi nakupenda na kukubali.
Naomba basi saa nimeipenda.
Sema nitakununulia hii kubwa sana.
Ah, nimeipenda hivyo na ukubwa wake. Nimeipenda hivyo na ukubwa wake.
Hamna, wewe usijali basi.
Hivyo.
Oa.
Ndio.
Umesikia mimi nitakununulia. Yaani usiwaze kabisa.
Kumbe upo kwa huku mwanangu, nakwaje?
Oh, vipi?
Kama kaa, mambo?
Kama.
Ah.
Bwana eh. We mdada, hii ni kwa sijui wewe ndo naona hapa blandi. Bwana hivi vitu vimetembea hivi.
Ah. Ah.
Hii si blandi ya nani hii ya mwanangu fulani hivi.
Ah, dai bwana unyama.
Kuchapisha chapisha tu huyo jamaa. Ah, noma, huyo anaitwa Isla baba huyo.
Eh.
Huyo ana duka lake Mwenge pale.
Ah, sema mimi sijakutana naye huyu. Inabidi nikaeke hata dukani kwangu pale ujue mwanangu.
Sio si unamcheki tu mtandaoni huu unamcheki na anafanya delivery.
Unyama.
Sasa shindwa kuongea na jirani yako. Wewe jirani umepata wapi bwana?
Mimi dukani.
Ah, umeenda dukani kabisa.
Mm.
Alafu mimi unafikiri nilisoma hii mwanangu?
Muona sasa.
Sikuisoma kabisa yani. Da, kumbe.
Ah, hiyo fanya mambo yako kweli hiyo.
Basi abidi mwenyewe nimcheki mwanangu, mzigo niutie dukani pale.
Oi.
Yeah.
Oa, wewe unawaka kweli kweli mwanangu.
Na haraka maliza basi nataka niondoke. Narudi dukani.
Ah.
Jirani. Ah, hebu ngoja kwanza. Yaani kufika mimi hapa ndio imeonekana kabisa ni wewe una haraka, wewe una nini?
Ah, hamna.
Wakati mimi nimefika hapa ninajua kabisa tutakuwa tuna alafu kwanza tungeenda tukatulia sehemu. Kama vipi?
Hamna, huyu hapa alikuwa kuna sehemu anaenda, so nikamwomba kuna time nini niongee naye kwa ana haraka basi unajua.
Ah, ujue bwana kila nikijaga hapa jirani namuonaga tu kwa mbalimbali anapita. Yaani mpaka leo yaani napata nafasi ya kukuongelesha bwana, mimi nashukuru bwana. Nashukuru sana. Huyu bwana usimuone hivi. Huyu mimi ni kama ndugu yangu.
Ya, huyu mwanangu sana, long time sana ni.
Kweli.
Tumekuwa marafiki mpaka sasa hivi.
Ya. Ya, long time.
Kama ndugu yani.
Wewe unapomuona yeye mimi nipo.
Mm.
Ah bwana, yaani ni watu fulani hivi wameshemisha. Yaani hata pale Kariakoo duka lake hili hapa, langu hili hapa.
Na kwako.
Unajua sisi watu wa harakati, huyu mwanangu basi tu, yaani Mungu yupo. Na dei ile mimi namuomba huyu azidi kufanikiwa kwa sababu hapa kashanisaidia mimi kwenye mambo kibao.
Yote bwana.
Yaani unajua mambo kibao.
Mambo mengi.
Hivyo wewe una rafiki yako wa karibu? Rafiki.
Eh, mimi rafiki sitaki. Sina.
Unaona sasa wanawake, mimi nakwambia yaani mwanamke hawezi akasema eti awe kama sisi hivi ana rafiki hivi.
Ah, hawezagi dakika 0 tu
Subutu.
Washagombana eh.
ametibuana. Hawezanagi kabisa mwanangu. Vipi lakini?
Shwari, shwari, shwari. Unajua wanawake wenyewe kwa sababu urafiki haudumu, wengi wanakuwaga na unafiki unafiki.
Mm. Unafiki ndio eh.
Umbea umbea.
Tofauti na sisi. Sisi mwenzio kama mambo yamekuboa tunachanana. Na mtu kama unazingua unakula ngumi, baadaye tunasalimiana.
Mm.
Fresh. Nyie mkishachambana mkisha nini?
Mm. Asi hadi vigoma wanawekeana vigoma, mtu ananunua sare wanavaa kwa ajili ya kumchamba mtu.
Uadui. Uadui forever. Ah, anatangazana. Sasa umeona umeona sasa kama ujamaa huyu. Huyu sisi tumepitia mambo mengi, tumeumwa sisi, tumepata ajali, tumefanya kila kitu.
We.
Afu mchizi ndo anastendia.
Mmetoka mbali sana.
Ah, mbali sana.
Mbali.
Kuna kipindi tukutagono hilo limetuhangaisha. Muona bwana, mimi si nilipita wapi huko nikakutana na mwanamke wa ajabu ajabu. Basi ndugu yangu, oa, tumepambana kweli kweli.
Wewe.
Uzuri mchizi anajuana na madaktari. Yaani mpaka hali inakuja kukaa sawa. Ah, pale ndo nilipoona mchizi kweli anapambana,
Napambana.
Ah, nimepambana sana.
Ah, kuna muda basi unajua ujana tena, kuna muda yani magonjwa ya zinaa.
Me.
Ah, mengi, mengi. Sasa mwanangu wewe katika nini unajua ile mtu unaumwa zofu hali lakini mchizi wewe
Mm.
Nimepambana sana.
pambana nini nini kila kitu kinakaa sawa.
Haja kutupa.
Ewe, kila kitu kinakaa sawa.
Mm.
Hata tatizo lolote la ajabu ajabu. Umeona? Mitungi nini? Ah! Mchizi mtu wa kuhelp sana.
Kapambana sana.
Sana. Na hapa kwenye hapa ndo kidogo watu miili imeanza kuja. Watu kwa tumeisha. Unajua kuisha.
Mm.
Umekonda, wewe si unajua maradhi yanavyomchukua mtu.
Kabisa.
Afu na harakati zinavyomchosha mtu.
Poleni. Sasa jirani, sikia nikwambie jirani.
Sema.
Mimi nataka niondoke.
Kama kaa.
Poa kama kaa.
Ah, anko. Ngoja tuende hivi kidogo.
Oa, Jei.
Oa.
Sasa
Nakuja hapo one time.
kwa nataka kufanya kwa jirani.
Sikia nikwambie, nitakufikiria, nitakupa jibu.
Ah, umesikia?
Ngoja nifikirie bwana.
Nisikize basi. Ah, nisikize basi.
Nafikiria, lakini
Sasa unafikiria nini wakati tuko tunaongea vizuri tu pale fresh?
sikia nikwambie, nafikiria nitakupa jibu jioni. Usijali, kuwa na amani.
Vipi jana?
Mimi natoka mara moja, nitarudi baadaye.
Oh, Jose. Njoo. Njoo.
Bana toka sasa.
Njoo mwanangu.
Bana toka.
Hmm? Njoo. Ah, sogea.
Ya unakuwa na sound.
Sasa nini mwanangu? Unakuja unalopoka mbele ya duu rafiki yangu, mimi nilikuwa napewa jibu rafiki.